Umezungushwa, lakini ndio jina la uwanja mpaka hapo itakapobadilika, lakini mpaka sasa bado jina linapo, ambapo watakuwa wanakwenda kumalizana na Azam FC ambao ametoka kucheza muda si punde, na Walter Josephat ndio mwamuzi wakati pale akisaidiwa na Rajab Tozo na Nicholas Mbunda, wakitarajiwa kufanya jambo hapa ili wasogee juu, na kama watashinda na kuwa na alama 15 fungwa. Kikosi cha Ruvu Shooting ambao ni wenyeji Union pamoja na timu ya Namungo peke yake ndo ambaye ameonekana kuanza mchezo uliopita, alianzia kwa referee Walter Joseph Kahunguya ambaye akiwaleza magolikipa. Filimbi ya mwamuzi Walter Josephat ikiashiria sasa ndo tunakwenda kwenye dakika zile 45 za kipindi cha kwanza. Ruvu Shooting wakicheza na Yanga. Baada ya mchezo huu kila timu itabakiza mchezo mmoja kuhitimisha. Mimi ni Pascal Kabombe ambaye nitakuwa nikikuhadithi kwa dakika zote 90. Saidi Omari tumbukiza ndefu ndani kwenye lango la timu ya Yanga, tuliza maridadi ndani ya box ile. Kazuri Yanga anatoa nje, ni kona. Miane Hassan Salum anatumbukiza kwenye lango la timu ya Yanga kule, kwenda nje, goal kick. Kuna rudisha nyuma huko kwa Nathaniel Kibwana. Kibwana amechomoka nayo kwa kasi, anatumbukiza kwenye lango la timu ya Yanga huku. Kona. Piga kona kuelekezwa kwenye lango la timu ya Yanga. Hassan Salum anaingiza ndani kule, cheza goalkeeper anapangua kona nyingine. Kona ikielekezwa kwenye lango la timu ya Yanga, imejazwa ndani kule. Bwana Kazuri Yanga anaondosha. Yohana Ndushi, nafasi ile kwa Yanga, atafanya nini ndani ya box ile? Bado. Saidi Mashoto ameijaza kubwa ndani kule. Ametuliza maridadi ndani ya box ile na mabatiza na kwenda nje, ni kona. Jaza ndefu ndani huko Omari. Kona nyingine. Omari Chibada. Piga kubwa, gonga kichwa kile kapteni Al Mohamed Saidi. Tumbukiza ndefu huku kwenye lango la timu ya Yanga, nafasi ile kwa Ruvu Shooting, ametuliza ndani ya box, acheza, anapangua goalkeeper Magaigwa. Kwa nafasi nzuri sana anapata Ruvu Shooting, bado nafasi nyingine tena. Tumbukiza ndani Hassan Salum anakamata goalkeeper. Pembezoni anapambana kule Nathaniel Chilambo amegeuka maridadi. Tafanya nini? Tumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Yanga huku ameikosa ile mpira Samson Edison. Bado huko kwenye maya yao Ruvu Shooting. Na kwa chini chini. Jaribu shuti ile lakini halina nguvu. Hassan Salum. Haruna Fadhili na Frederick. Hassan Salum. Hassan katanguliza ndefu kule ndani. Geuka nayo ile Samson Edison anaingiza kwenye lango la timu ya Yanga ile. Peke yake. Anashinda kumalizia pasi ile. Mwendo Nathaniel Chilambo. Imetupwa kule, wakimbizana ndani ya box, kipa ametoka ile nafasi kwa Ruvu Shooting. Mpira unakwenda nje. Gonga kichwa kile kwenda nje, goal kick. Nyama. Kimbilia Mikimba. Amejitangulizia mwenye Ebi. Ebi Mikimba anaingiza ndani huko na kazu Ruvu Shooting wanaondosha. Poteza mpira ule Yanga. Ruvu Shooting wanajaza ndefu ndani huko na kukamata goalkeeper Godfrey Magaigwa. Ali Saidi alikutana na teki la mbavu kabla hajakaa sawa, akakuta ameongezewa lingine chini pale. Gonga ile mjanjiki ipo chini Mohamed Milanzi. Upande wa mashabiki waliojitokeza. Chibada alipiga moja kwa moja ile kwenda nje, goal kick. Shuti lake likienda nje katika ile, kila timu ikiwa imepata kona tatu. Chibada itumbukiza ndefu ndani kule, tiktaka imegoma. Bado iko kwenye himaya ya Yanga. Msendo Mohamed tumbukiza ndefu ndani kule, anachio goalkeeper kamate. Pambana pambana Mikimba, maipata Chibada. Chibada kaiweka kwenye njia kule. Tatafuta namna Yanga inaingizwa ndani huku kwa Kwenye lango la Ruvu Shooting. Namna gani Mikimba wanaondosha Ruvu Shooting kwenye hatari. Kevin Kawacha jaribu shuti la chini chini lile, cheza goalkeeper
Twende Geoffrey.
kuelekezwa kwenye lango la timu ya Yanga kule, amepiga nje,
Sawa. Yo. Twende yon. Yes. Twende baba, twende.
wanaopoteza kwa Yanga.
Twende. Twende baba, angalia. Twende Kiswahili. Yes.
Kumbana na Daruga lile, alikumbana ikiwa kulia wa Yanga huyo Fredrick Mwangaya alipiga mtu chenga, kapita moja kwa moja. Zali Saidi imepigwa mbele yake sasa, nafasi sasa kwa Ruvu Shooting, mmoja kwa wawili, golikipa ametoka, piga na gonga mwamba, inarejea uwanjani, wanaondosha Yanga. Namna gani Ruvu Shooting wanapoteza nafasi hapa, moja nafasi nzuri amepoteza ile, kwa ndefu ndani kule, tumbukiza ndani kwa kaa uzuri Ali Saidi captain, wanaondosha Yanga na Ruvu Shooting imetambarizwa chini chini kule, moja ya pasi maridadi sana ile, tafanya nini? Kaituliza uzuri, tumbukiza nzuri kwenye lango la timu ya Yanga kule na kauzozosha, taka kupiga chenga, kazuiwa ile.
Lama, tupo wenyewe hapo Lama.
Mzee akasema kabumbu naliendelea. Ni Chinguku au ni Haruna? Chinguku anaitumbukiza moja kwa moja kule na kwenda nje, ipige moja kwa moja Chinguku ile, kaenda nje.
Geoffrey, Geoffrey.
Haruna cheza, golikipa anacheza maridadi ile, Godfrey Magaigwa
Angalia watu Chibada.
nyoka kweli kweli,
Chibada.
lakini kipa kawahi kuicheza ile. Eneo zuri sana lile. John Chinguku cheza goalkeeper Godfrey Magaigwa, wanaondosha tena Ruvu Shooting. Dakika moja tu imeongezwa. Naam, dakika 45 zikimalizika, takwimu kwa dakika 45, mashuti ambayo mipira iliyolenga lango ni mitano ya Ruvu Shooting mmoja wa Yanga, ilikuwa Ruvu Shooting 0 Yanga 0. Na kwa filimbi hiyo ndo tunakwenda kuingia kwenye kipindi cha pili sasa. Tunakwenda kuingia kwenye kipindi cha pili. Wakati huu kila mmoja akitafuta jambo. Ruvu Shooting wakicheza dhidi ya Yanga, ligi ya vijana kwa msimu wa mwaka 2020-2021, kuona kama kuna ambaye anaweza akamvua ubingwa Mtibwa ama Vincent Pascal Manyama ametumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Ruvu Shooting, nyepesi kwa golikipa Musa Kibwana. Alituliza ile, akaenda akavutwa kweli kweli, asifanye lolote na kijana wa Ruvu Shooting Saidi Omari. Ingiza ndani kule, gonga kichwa kile, akina nguvu. Musa Kibwana anaweka kwenye himaya yake. Samuel anakataa kapteni Ali Saidi. Omari Chibada anaiongezea kwa kichwa. Imewekwa kwenye njia, nafasi sasa ile kwa Yanga, 1-2 maridadi ile. Tafanya nini ndani ya box? Golikipa ametoka, anapigwa chenga golikipa, nafasi kwa Yanga. Anaitumbukiza ndefu ndani kule, gonga kichwa kile, gol! Yanga wanatangulia mapema kipindi cha pili. Anawaambia njooni huku kati. Yohana Ndushi anawachungulia, wako wapi hao? Mbona hatuwaoni? Anauweka ndani ya nyavu ile Yohana Ndushi, moja kwa moja akiweka kichwa kile. Shambulizi moja tu la maana amefanya Yanga. Mabeki wawili, mtu anaruka kichwa katikati yao, kipa alitoka akajikuta sungura wasizitaki mbichi hizi, maana ameruka hajafikia au mwenyewe. Mabeki wawili wamesimama, mtu mmoja anaruka heda ile, kautia kichwa ukaingia kwenye nyavu. Hii wanakumbuka. Tumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Yanga, umetoka mpira nje ule, goal kick ya ligi, na hiyo ndo huenda ikaamua nani atafanya nini kama mambo yatakwenda ndivyo sio, kwa sababu wengi wamelingana, wamepishana alama moja moja. COVID-19. Free kick anapiga Ruvu Shooting kuelekeza kwenye lango la timu ya Yanga. Imejezwa ndefu ndani, gonga kichwa kile, amekiparaza kile.
Itumbukiza ndefu ndani kule Kevin John, lakini target yake kuwa nzuri. Anakaa uzuri Ruvu, cheza maridadi sana ile Nathaniel Chilambo, Ali Saidi Chilambo, bado Nathaniel amepiga tackling imemgomea ile Abdul Karim Yunus, beki wa kupanda na kushuka Nathaniel Chilambo, shandani kule, bado inazagazaga kwenye lango la timu ya Yanga, anaondosha Yanga. Kona anapiga Hassan Salum, beki wa kushoto wa Ruvu Shooting. Hassan kaitumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Yanga kule, cheza goalkeeper amepiga hola ile. Omar Chibada wanaondosha Yanga, Captain Ali Saidi, bado mpira uko kwenye himaya ya Yanga. Katua yupo chini, inaonekana ugoko wake ulikumbana na dhoruba ile. Abdul Karim Yunus. Omar Chibada alikutana hapa na Daruga ya mapema tu. Pembeni kwa Nathaniel Chilambo,
Wewe sogea hapo wewe. Njoo baba njoo. Safi sana wewe. Angalieni watu wewe.
alichelewa kufika ile. Yohana Ndushi namna jaribu maridadi sana, kafinya ile, anapiga chini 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 la kwenda nje. Alifinya vizuri mpira ule, mtu akapita mzima mzima, lakini umaliziaji ndio kuwa mzuri. Alifinywa akapita mazima ile. Ule umaliziaji wa Saidi Omari. Mabadiliko kwa Yanga, Best Eliudi akitoka jezi namba 45 John Chinguku Beatus Faraji Beatus pembezoni kule anapanda nao Hassan Salum, tolewa nje, ni kona, tumbukiza kwenye lango la timu ya Yanga kule, wanaondosha Yanga. Teza kabumbu lile, imepigwa ndefu huku, mmoja kwa mmoja, gonga kichwa ndani kule, kipa katoka, anapigwa kanzu, nafasi ya kupata goli la pili kwa Yanga na kwenda nje. Yohana Ndushi ambaye ni mfungaji wa goli pekee mpaka sasa, lakini target yake haikuwa sawa sawa. Leo Yohana Ndushi ana kazi. Mdemba Chibada anaichapu ndani kule, Saidia Ruvu Shooting kutoa nje. Ilikuwa nafasi nzuri ya yeye kabisa kupata goli lile. Aliamua kwenda kudhibiti mtu kabisa asipite, ni kudhibiti wachezaji wa Yanga walio warefu. Chibada ingiza ndani kule, gongo kisigino kile, bado nakaa uzuri Ruvu Shooting, ndosha mpira ule Mohamed Msendo,
Twende Abi, twende Ana, twende Abi, twende Abi, twende Abi. Kona. Kona.
kona anapata Yanga,
Hey, Kibana. Njoo Rama nisikie.
tumbukiza ndefu ndani kule kwenda nje
Njoo, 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 njoo. Abu Karim.
kwa Hassan Salum, tumbukiza ndefu huko kwenye lango la timu ya Yanga, bado inazagazaga ile, wanaondosha Yanga, bado imeletwa tena kule kule, motulizo usitoke ule ameuwai Yanga, anajitangulizia mwenyewe, anawekwa kadi ya njano, anapewa Abi Mikimba, weka mpira ule wa faulu, akaamua kucheza na kutoa nje, taka kugeuka mtu Kevin John, tumbukiza ndefu kule kwenye lango la timu ya Yanga, kipa anamtoka ile, anaondosha, ikionekana amepata maumivu goalkeeper Godfrey Magaigwa.
Michongo ile, kipa karuka kakutana na mkono ule. Mwamuzi sema hiyo ni kona. Pika wananchi wa Mlandizi wenyewe wanaendelea kula tu burudani, hawana wasiwasi. Demba anaichopu ndani kule kwenye lango la timu ya Yanga, kwenda nje ndani kule, lakini timing haikuwa nzuri. Pato papato Ruvu akiwa anatafuta goli la kusawazisha. Mwamuzi anasema ni foul. Amechopu kwenye lango la timu ya Yanga, anaondosha kapteni Ali Saidi. Wameondoka. Yohana Ndushi. Yohana Ndushi amecheza 1-2 kwa mwenzake, anazidi kwenda nayo, anatafuta namna ya kuingia nao. Inapigwa ndefu ndani kule kwa lango la timu ya Yanga, na mtu kasukuma ile, gonga shuti la moja kwa moja la kwenda nje. Fika kama ilivyo, target ndio haikuwa sawa sawa. Anaiweka ndani kule Mashoto, imeongezewa mwendo ndani kule, ametuliza, anaingia nao ndani ya box, nafasi nyingine tena kwa Yanga ile, piga shuti la moja kwa moja kule ambalo la kwenda nje. Jitengenezea moja maridadi ile, lakini shuti lake likaenda nje ya lango. Kijana Abi Mikimba. Shiwa tena Hassan anaitumbukiza kubwa huko kwenye lango la timu ya Yanga, goalkeeper kaikosa ile, wanaondosha Yanga. Na ambao ametumia mabavu ile Yohana Ndushi. Pambana pambana, bado imetumbukizwa ndefu ndani kule, kimbilia Fredrick Mwangaya anaondosha katika hatari mpira ule. Ruvu Shooting kaonekana amekwatuliwa mchezaji wa Ruvu Shooting, anaipiga moja kwa moja, anacheza uzuri golikipa Godfrey Magaigwa. Wanaanza moja ya Ruvu Shooting. Bado imekuwa nipige nikupige tu ile mpira. Imewekwa kwenye njia, nafasi nzuri sana ile kwa Ruvu Shooting, inapigwa chini chini ile. Apoteza nafasi nzuri sana ile Ruvu Shooting. Ndio kwa moja, pasi maridadi sana ile kwa Faraji Beatus. Nafasi ilikuwa ya dhahabu kabisa ya kusawazisha ile. Nasri Daudi, imekuwa nipige nikupige. Imepigwa ndefu ndani kule kwenye lango la timu ya Yanga. Bado mwamuzi asema kabumbu liendelee, lakini unapoteza nafasi ile. Wanaondosha Yanga. Imepigwa ndefu, naam. Zimemalizika dakika 90, wakilinga tatu na alama zao 14, wakisubiria na matokeo ya Polisi Tanzania kama watakuwa wameshinda na wenyewe watakuwa na alama 14.